Mheshimiwa Balozi Seif Eid, Makamu wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mgeni wetu rasmi wa sherehe hii au maadhimisho haya Maulidi, Mheshimiwa Abubakari Zuberi bin Ali, Mufti wa Tanzania na Shehe Mkuu Tanzania, Mheshimiwa Biankanwa, Mkuu wa Mkoa wa Mtwara ambaye pia unamwakilisha Mheshimiwa Godfrey Zambi, Mkuu wa Mkoa wa Lindi. Naomba nitambue mawaziri ambao leo wameungana nasi. Mheshimiwa Sheikh Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pia tuna Injinia Stella Manyanya, Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mheshimiwa Abdallah Ulega, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Jumaa Aweso, Naibu Waziri wa Maji. Mheshimiwa Subira Mgalu, Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Stella Ikupa, Naibu Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia walemavu nchini. Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, Naibu Waziri wa Madini. Lakini pia leo tunaye pia Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu Mama Maimuna Tarishi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mikoa ya Lindi na Mtwara ambao mko hapa. Mheshimiwa Sheikh Hamisi Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA. Natambua uwepo wa mama yangu Mheshimiwa Shamim Khan, waziri mstaafu na ndio mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama wa BAKWATA Tanzania. Bila kusahau pia kumtambua mke wa waziri wa mbunge wa jimbo la Ruangwa Mama Mary Majaliwa ambaye pia tuko naye leo. Wajumbe wote wa Baraza la Ulamaa, waheshimiwa wabunge wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Hassan Masala mbunge Nachingwea, lakini pia kuna Mheshimiwa Ungando mbunge wa Kibiti, dada yetu Mama Hamida Abdalla mbunge wa mkoa wa Lindi na Mheshimiwa Kuchauka mbunge wa Liwale. Nimeona niwasome hawa kwa sababu wamekubali kuacha majukumu yao na kuungana nasi. Lakini pia leo tuna bahati, tuna viongozi wa taasisi. Tunaye Mhasham Baba Askofu Mkuu wa jimbo la Lindi Mheshimiwa Ngonyani, Sheikh Abubakar Abdulkadir, huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Al Hikma. Tuna Sheikh Jalala wa taasisi ya Shia, nao pia wameungana na sisi hapa Ruangwa. Mashehe wote wa mikoa nchini wako hapa, lakini pia kuna mkurugenzi wa taasisi ya Jamii Bora na mkurugenzi wa Ocean Road Hospital ambao wako hapa kuanzia juzi jana, wanaoendelea kutoa huduma za matibabu bure. Ni nafasi mzuri sana. Natambua pia uwepo wa wanazuoni wote walioshiriki usiku kwenye Maulid na waandishi wa habari na yule mzungu yule aliyevaa kanzu na barakashia amependeza kweli kweli, anaitwa Mr. Craig. Yeye ni Muingereza aliyependa kuishi Tanzania. Kwa hiyo leo tuko naye hapa Ruangwa na tunaendelea naye. Nitambue pia kazi nzuri inayofanywa na Azam TV kurusha matangazo haya live kutoka viwanja vya hapa Likangala Ruangwa mjini. Jambo hili si dogo, kubwa kwa wilaya yetu ya Ruangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimekuja hapa pamoja na kutambua wageni ambao wapo, lakini natambua wageni wote waliokuja kushiriki nasi kwenye maulidi hii. Najua si Waislamu peke yao, bali ni Watanzania wote wameungana nasi kuanzia jana usiku hata hivi hapa kwenye baraza hili la Maulid kwa lengo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu hapa mimi ni dogo, lakini udogo huu ni kwa sababu ya kusema tu Mheshimiwa mgeni rasmi karibu, lakini lazima kwanza nitoe shukurani. Pamoja na shukurani nitakazozitoa, lakini nianze na salamu nisije nisahau. Jana tulipokuwa hapa kwenye Maulid, nilitoka kidogo, kiongozi wa nchi alikuwa anafuatilia mwenendo wa Maulidi naendeleaje, Wananchi waliokuja wanasemaje, wamefurahi kupata Maulid. Kwa hiyo amenituma nilete salamu kwenu kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Anawasalimia sana sana wote ambao mmeshiriki maadhimisho haya Maulid mwaka huu 2017 hapa Ruangwa. Kwa hiyo pokeeni salamu zake, lakini pia mpokee salamu kutoka kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia sana, anawatakia heri na anaomba pia tuendelee kumswalia Mtume, na wote lazima tushiriki kwenye shughuli mbalimbali za dini. Hizo ndio salamu kutoka kwa viongozi wetu wakuu ambao kwa kweli wameonyesha upendo mkubwa kwetu wa Tanzania, kwetu tulioshiriki hapa, lakini kwetu Wanalindi na hasa kwetu Wanaruangwa ambao ndio tumekuwa wenyeji wa jambo hili. Naomba sasa nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Shehe Mkuu wa Tanzania. Sasa una miaka miwili toka umeingia madarakani, tumeanza kuona mabadiliko makubwa unayoyafanya ndani ya BAKWATA. Lazima tuseme ukweli, na mimi natamani nilitamke hili kwa sababu nashuhudia tunavyofanya kazi kati ya BAKWATA na serikali kwa ukaribu, jambo ambalo linatufanya pia na serikali tuweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za dini zote nchini. Mheshimiwa Mufti, kwenye uadhimishaji wa Maulid umeleta mapinduzi makubwa. Mapinduzi haya kwanza, umeamua shughuli hizi ziende kwa wote Waislamu huko waliko. Lakini kwa kuwa shughuli ya Maulid inakuwa na baraza la Maulid ambalo linakaribisha watu wote, uliona ujumbe huu unaotolewa siku ya Maulid si kwa Waislamu tu, bali ni kwa Watanzania wote wa madhehebu mbalimbali ya dini, ili tuweze kufanyia kazi. Na nyie mnashuhudia kauli mbiu ya mwaka huu ya Maulidi hii inasema elimu, uchumi na maendeleo ndiyo kipaumbele cha Waislamu. Kauli mbiu hii imejaa yale yote yanayotusisitiza sisi kwenye maisha ya kila siku tuweze kupambana nayo. Tunafanya shughuli za dini, lakini pia lazima tuhakikishe tunakuwa na maendeleo binafsi na jamii kwa ujumla. Nataka niwapongeze pia BAKWATA kiongozwa na Mufti kwa kutafuta kauli mbiu ambayo kila mwaka inatakuwa inatuongoza katika kuleta mabadiliko mbalimbali tunapofanya shughuli zetu za dini. Na kushukuru wewe na baraza lako la ulamaa kwa maamuzi yako ya mwaka huu kuleta maulidi hii hapa Ruangwa. Nilishuhudia pia mwaka jana na mimi nilikuwa mshiriki. Tulienda Shelui, wilaya ya Iramba, mkoani Singida. Watu walijitokeza na watu wamefarijika, na hiyo ndio iliyomsukuma Mufti kwamba sasa kila mwaka bora tuende kwa wananchi wakasikie haya ya wataaluma mbalimbali kwa ukaribu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, mimi nakushukuru sana kwa kubali kuleta hapa Ruangwa. Inawezekana hatuwezi kusheneza mahitaji, matamanio ya kila mmoja, tuna mapungufu kidogo kidogo, basi utusamehe, lakini kwa kweli tunayo nia ya dhati wana Ruangwa kupokea jukumu hili kubwa zito, kuwapokea Waislamu nchini kote, kuadhimisha siku hii muhimu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nishukuru uongozi wa mkoa, baada ya kuwa amepokea jambo hili, walianza kazi mara moja ya kufanya maandalizi. Moja kati ya kazi kubwa walioifanya ni hamasa ndani ya mkoa. Na leo tunashuhudia tuna watu kutoka Liwale, tuna watu kutoka Kilwa, tuna ndugu zetu kutoka Lindi vijijini Nachingwea. Lakini pia uongozi wa mkoa ulienda mbali, ulienda mpaka kwa majirani zetu Mtwara na Lindi Mtwara na Ruvuma kuhamasisha ili kuja, na wote wamekuja. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi wa mkoa kwa kazi kubwa ya kuandaa shughuli hii ambayo leo ndio tunahitimisha kama siku ya maalum ya maadhimisho. Pamoja na mkoa, nishukuru pia ile kamati ya wenyeji wana Ruangwa, kamati ya uhamasishaji iliyoongozwa na mzee wetu mzee Mtopa, pamoja na ile baraza zima lile la uhamasishaji ambalo wamepita vijijini wakihubiri dini, lakini kuambia kwamba tumepata heshima ya kuadhimisha Maulidi kitaifa hapa kwetu Ruangwa.
Shukurani hizi nazitoa si mimi. Mimi ni mwakilishi wa Wanaruangwa. Kwa hiyo maneno haya ya Wanaruangwa nikijua kwamba hawezi kuja hapa wote wakasema haya. Sasa mimi kama msemaji ambaye wao wameridhia niwe nawasemea, kwa hiyo kauli hii Mheshimiwa Mufti ni ya Wanaruangwa wote. Tunawashukuru sana sana. Wanaruangwa, tumefarijika kuona wenzetu mmetukimbilia, mmekuja kuonana nasi. Tusingeweza kwenda Morogoro, kwenda Dodoma, Tanga, lakini leo mmekuja na sisi tumewapokea, na leo hii tunafika hapa tukiwa tumefarijika kweli kweli. Tena tungeomba muendelee hata baada ya Maulid, tuendelee tu kukaa Ruangwa. Nyumba za kulala wageni zipo, hoteli zipo, na mambo mengi, huduma nyingine zipo. Na misikiti ipo, mtaendelea kuswali tu. Kwa hiyo muendelee kubaki Ruangwa ili tuendelee kuwa nanyi. Tunalima karanga huku, mahindi, ufuta, korosho. Kwa hiyo hakuna shida, tuendelee kubaki hapa Ruangwa hata baada ya Mheshimiwa mgeni rasmi kuahirisha jambo hili. Lakini leo hii nataka niungane na Wanaruangwa kuwashukuru taasisi zile mbili, taasisi ya Jamii Bora na hospitali ya Ocean Road. Wote kwa pamoja wametengeneza timu moja kuja hapa kuja kutoa huduma bure, wakiungana na kauli mbiu ya BAKWATA ya Mufti, ambayo pia inazungumzia elimu, uchumi na maendeleo. Hakuna maendeleo kama hatuwezi kuwa na afya bora. Jamii Bora na Ocean Road waliona waje hapa kuungana na sisi kupima wananchi, watu waende watambue afya zao ili wafanye shughuli za kiuchumi, ili waendelee na elimu, wafanye maendeleo mengi. Haya mambo haya yanaingiliana, ndio uzuri wa jambo hili. Kwa hiyo nawashukuru sana taasisi ya Jamii Bora Ocean Road kwa niaba ya Wanaruangwa. Tumefaidika, tumeendelea kupima na tutaendelea, na tunaomba muendelee tu ili tuendelee kupima na tuweze kutambua afya zetu. Nataka nitumie nafasi hii kushukuru mkurugenzi mkuu wa Azam TV ambaye leo hii anarusha live tukio hili nchini kote na duniani kote. Azam kwa bahati nzuri inaonekana duniani kote. Mimi niwahi kuwa Canada huko, lakini kwa naangalia Azam kutoka Tanzania. Kwa hiyo nashukuru tukio hili leo lililoko hapa Likangala linaonekana duniani kote. Kwa hiyo Azam, endeleeni na utaratibu huu. Najua mmeungana na TBC kurusha, na pia hata kama Star TV na Channel 10 kama nao wameungana pamoja, lakini Azam ndio mmetoa kibali kwa television nyingine kuchukua matangazo haya na kuyarusha kwenye TV zao. Tunawashukuru sana Wanaruangwa, wana Azam, endeleeni, na tutawaalika pia na matukio yetu ya ndani ya wilaya myarushe rushe live. Tunataka Watanzania waijue Ruangwa iko wapi na fursa tulizo nazo. Tunazo fursa nyingi ambazo Watanzania wanaweza kuja Ruangwa kuja kuungana nasi katika kuboresha fursa hizo. Lakini vyombo vya habari vyote kwa pamoja nawashukuru sana, mmefanya kazi mzuri kuanzia jana. Tumeona hasa kule nyuma mlikuwa mnahamasisha uwepo wa maulidi hii, na leo tumeshuhudia watu wengi wamekuja hapa Ruangwa. Vyombo vya usalama vimefanya kazi kubwa sana. Mpaka jioni, mpaka mchana huu hatujapata taarifa ya tatizo jingine lolote ile baya huko nje, ndani ya wilaya ya Ruangwa na mkoa mzima. Nchi iko salama, mkoa uko salama, lakini pia hata Ruangwa yetu iko salama. Lazima niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, kamati ya ulinzi na usalama mkoa na kamati ya ulinzi na usalama wilayani Ruangwa, jeshi letu la polisi na wale wote ambao ni wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, mmeendelea kufanya kazi vizuri sana, nimefarijika sana. Kwa hiyo wana Ruangwa tunawashukuru sana. Kwa jumla Wanalindi wote kwa namna mlivyojitokeza kutoka kwenye wilaya zote na kuja hapa, na wale wa mikoa ya jirani ambao wamekuja hapa, na wana Ruangwa wenyewe ambao pia tumeshiriki kikamilifu kwenye jambo hili. Na mimi niseme haya yote haya ni alama tosha kwamba mshikamano ndani mwetu wana Ruangwa upo, ndani ya mkoa upo, na Waislamu kwa ujumla wake mshikamano bado ni mkubwa sana. Mheshimiwa Mufti, mwaka huu umetupa heshima hii, lakini isiwe mwisho. Mheshimiwa Mufti, sisi tunaomba wewe hata mwakani ukirudisha hapa si mbaya. Ukasema na mwakani pia tunakuja Ruangwa, sisi tutafurahi tu, tutakupokea na tutafanya maandalizi kama haya na ikiwezekana zaidi ya haya. Kwa hiyo tutasikia kauli yako, lakini ukipeleka kwingine si mbaya, na sisi pia tutakwenda huko huko kwenda kuungana nao, lakini tutafarijika sana Ruangwa tukisikia ukitamka kwamba mwakani tena hapa hapa. Na sio maulidi tu, liko baraza la Idi, Unaweza kulileta vile vile. Sisi tuko tayari kuungana na Watanzania wote katika kuadhimisha matukio haya makubwa ya kidini. Mimi pamoja na mbunge lakini mtumishi serikalini, nataka niwadokeze kidogo. Serikali hii inapenda sana kufanya kazi kwa pamoja na dini zote, na Mheshimiwa Mufti ameonyesha katika kipindi chake kuungana na kushirikisha dini zote. Tunajua yako madhehebu, kila dhehebu lina itikadi yake, lakini leo taasisi zote zinaendelea kuunganishwa na Mheshimiwa Mufti hapa, na taasisi zote ziko hapa, mpaka baba Mwasham, baba askofu yuko hapa. Kwa hiyo serikali itaendelea kufanya kazi pamoja na dini zote. Dini na msingi imara, unajenga mshikamano, unajenga makuzi ya kiroho, unajenga makuzi ya imani, lakini mapendo, upendo wa kila mmoja na mwenza. Kwa hiyo dini hii itaendelea kufanya kazi pamoja na serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tunataka Tanzania yetu iendelee kuwa na amani. Na siri ya Tanzania kuwa na amani ni kwamba serikali inaunga mkono shughuli za dini. Dini wakati wote zinahamasisha usalama, zinahamasisha mshikamano, amani, utulivu kwenye eneo lake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na wakuu wote wa taasisi za dini mlioko hapa, muendelee kuwa na imani na serikali yetu inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Ndio kwa sababu jana usiku alinitoa hapa, yani ananiuliza mnaendeleaje, hali ikoje hapo. Maana yake kiongozi wa nchi ana mapenzi makubwa na shughuli zote za dini. Nimeshaenda mimi pia kuwapisha hata maaskofu kwa kunituma Mheshimiwa Rais, nenda. Hii yote inaashiria na inathibitisha kwamba Mheshimiwa Rais kwenye uongozi wake shughuli za dini katika nchi zitaendelea. Na katibu mkuu alipokuwa anasoma hapa hotuba yake alieleza vidokezo vichache kwamba Mheshimiwa Rais aliunda tume inayopitia mali za Waislamu, sio za BAKWATA tu, za Waislamu, pale ambako ziliibiwa, zilichukuliwa kwa ujanja ujanja na mtu yoyote yule, ziibuliwe zirudi kwa Waislamu. Hii ni dalili kwamba rais wetu anapenda shughuli za dini ziendelee nchini. Na mimi kama mbunge hapa kwetu tumefanya mengi tu. Tumeendelea Mheshimiwa Mufti kujenga misikiti kutoka ufadhili wa maeneo mbalimbali, na baadaye utapata nafasi Al-Hikma ametujengea msikiti mkubwa, wanaendelea kutujengea msikiti mkubwa wenye heshima hapa mjini wa mzee wetu Mzee Makolela pale, ambako pia utapata kuweka jiwe la msingi. Na taasisi mbalimbali zinatujengea misikiti kwenye vijiji ili kuwafanya Waislamu wapate nyumba za kuweza kwenda kuomba. Lakini pia awamu hii tumepeleka hata mapadre 9 kwenda kuhiji Misri, Israel na Jordan. Hii ni kuonyesha kwamba ndani ya Ruangwa pia na sisi tunajitahidi viongozi wa dini wakapata elimu ya juu, warudi hapa watuunge mkono katika kutuambia yale yaliyojiri yenye msingi imara kwenye dini. Baada ya kusema haya, kwa niaba ya Wanaruangwa tunawashukuru nyote, na sasa nifanye ile kazi kwa niaba ya Wanaruangwa kumkaribisha mgeni rasmi kuja kusema yale ambayo leo anatuambia, na kwa sababu nchi nzima wanasubiri kauli yake, basi Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais, naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha, na sasa karibu uje useme neno. Asante sana kwa kunisikiliza.
Faza liman salla ala alhabibi Sayyidina Muhammad. Anakuja mzee wetu mgeni rasmi Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Leo nitakitaka nitakwambia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mbunge wa jimbo la Ruangwa, Kaimu Mkuu wa mkoa wa Lindi kwa pia mkuu wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliohudhuria pamoja na makatibu wakuu, mashekh wakuu wa mikoa mbalimbali mliohudhuria, waheshimiwa wabunge mliohudhuria, viongozi wote wa dini mliokusanyika hapa, waumini wa dini ya Kiislamu wote mliohudhuria hapa, maulamaa wote mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu wananchi wa wilaya ya Ruangwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsalie Bwana Mtume. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, kwa kutukirimu uzima na afya njema tukaweza kukusanyika hapa kwa lengo la kuadhimisha kuzaliwa kwa kiongozi wetu mpendwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kuwashukuru kwa dhati waandaaji wa hafla hii kwa maandalizi mazuri na heshima kubwa mlionipa kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika sherehe hizi za Maulid ambazo zimefanyika hapa Ruangwa kitaifa. Aidha, kwa niaba ya wageni wenzangu kutoka wilaya zote za mkoa wa Lindi na mikoa mingine nchini, tunawashukuru sana wana Ruangwa kwa mapokezi yenu makubwa mliotupatia, ambayo hakika yameendana na mila zetu za Kiislamu za kupokea wageni. Mmetupokea kwa ukarimu wenu ulioonyesha upendo na mahaba makubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa mema hapa duniani na akhera. Napenda kuwatambua wenzangu niliofuatana nao, wakiwa ndugu yangu Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga, ambaye yeye ni mwakilishi wa jimbo la Mwera. Zamani lilikuwa jimbo la Dole, lilikuwa likishirikiliwa na baba yake akiwa mbunge wa jimbo la Dole. Kwa wale ambao wamekuwepo bungeni kwa muda mrefu, Mheshimiwa Juma Nunga yeye ni naibu waziri ofisi ya makamu wa pili wa rais. Mwingine ni ndugu yangu Omar Seif Abed, yeye ni mwakilishi wa jimbo la Konde kule Pemba, na vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Baraza la Wawakilishi anayeshughulikia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa. Natumai mmeona tangu tulipofika jana. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wote wa dini mliohudhuria hapa kwa imani yenu ya kushirikiana na serikali katika kujenga taifa lenye amani na utulivu. Siku zote mmekuwa mkitusaidia sana kupitia mahubiri yenu katika dhana nzima ya kujenga umoja wa Watanzania bila kujali dini, madhehebu, rangi au makabila yetu. Na waomba viongozi wote wa dini popote pale mlipo nchini, muendelee kuwaombea viongozi wetu kuwa na afya njema na kushinda maadui zao katika kulitumikia taifa letu na watu wake. Pia nawaomba muendelee kuiombea nchi yetu na watu wake kuendelea kupendana na kushirikiana katika furaha na misiba na ujenzi wa taifa letu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Atukubalie dua zetu hizi, amin. Lakini pia niwashukuru Sheikh Hamis Kwangaya kwa kutusomea Quran tukufu Surat Al-Imran pamoja na tafsiri yake iliyotolewa na Sheikh Hamid Masud Jongo, aya ambazo zilikuwa na mnasaba ya shughuli hii yetu ya leo. Aya zote zilizosomwa zimetuhimiza juu ya Waislamu kushikamana mbele ya kamba ya Mwenyezi Mungu na tusifarikiane. Naamini kabisa tutayafuata haya. Ndugu wananchi, tupo hapa kuungana na Waislamu wenzetu duniani kote kusherehekea kuzaliwa kwa kiongozi wetu mpendwa wa dini yetu. Ni kawaida yetu hapa kwetu na sehemu nyingi duniani Waislamu hujikusanya kama tulivyofanya sisi leo kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kule Zanzibar na wao walikusanyika jana usiku pamoja na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiwa mgeni rasmi. Na ameniambia nitoe salamu zake kwenu. Angependa sana kushirikiana na sisi hapa, lakini kwa sababu ya kuzongwa na shughuli nyingine ameshindwa, na hata hivyo akapendekeza nije mimi kuwakilisha yeye pamoja na wananchi wa Zanzibar ambao wote wanakupeni salamu na wanakuambieni kwamba wako pamoja na nyinyi leo. Ndugu Waislamu, Waislamu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, kike kwa kiume, wamemiminika hapa Ruangwa kuja kushirikiana na wana Ruangwa kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadhimisho ambayo yameanza tangu jana usiku. Na usiku wa jana ulikuwa usiku aina yake, na kama alivyosema Mufti hapa kwamba mpaka mlango wa 4 wa Barzanji ulisomwa kwa lugha ya Kimwera. Tulifurahi na kuonyesha kwamba kumbe Mtume Muhammad anaweza kusifiwa sio kwa yaliyomo kwa Kiarabu tu yaliyomo ndani ya Barzanji, lakini kwa lugha nyingine vile vile. Hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi chetu, na ndiyo maana tunamkumbuka leo hii. Hata hivyo, mapenzi yetu kwake hayatakiwi kuwa ya mdomo tu. Tunatakiwa kumpenda kiongozi wetu kwa imani na vitendo. Natoa rai kila mmoja wetu autumie mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujitathmini, kwa kujifanyia tathmini yeye mwenyewe ya mwenendo na maisha yake, kwa kujiuliza kama angalau inafanana fanana na maisha aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vigezo vingi mja anaweza kuvitumia wakati anapojitathmini. Miongoni mwa vigezo hivyo ni tabia ya Bwana Mtume ya uaminifu na uadilifu wake. Tujiulize kati yetu hapa, ni wangapi waaminifu na waadilifu kama alivyokuwa Bwana Mtume? Hadithi zinatueleza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na tabia yake ya uaminifu, uadilifu na ukweli, alipachikwa majina ya Al-Amin na Al-Sadiq, na watu Maka wakiwemo maadui zake hata kabla ya kupewa utume. Umaarufu wake huo wa uaminifu na uadilifu uliwapelekea watu Wa Maka kuweka mali zao kwake, na walipozihitaji zilikuwa salama na aliwapa wenyewe bila ya matatizo. Katu hakuvunja miadi hiyo. Leo sisi baadhi yetu Waislamu tukiaminiwa kuwekewa amana hatuitunzi vilivyo, ama tutaitumia au kuidokoa. Mwenyewe akija kuitaka tunampa hadithi kibao, nilikuwa na dharura nikazikopa na kadhalika. Sasa swali la kujiuliza, wangapi kati yetu ni waaminifu wa uadilifu? Wengi wetu msamiati huu wa uaminifu na uadilifu haupo tena kwenye mfumo wa maisha yetu. Kukimbia au kupungua kwa sifa ya hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii yetu ndiyo iliyotupelekea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mara tu baada ya kuingia madarakani, akisaidiwa na ndugu yangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kuanzisha vita endelevu dhidi ya vitendo vya rushwa na ufisadi nchini. Nyote ni mashahidi, serikali yetu ilikuwa ikitumia mabilioni ya fedha kuwalipa wafanyakazi hewa kwa kipindi kirefu kutokana na baadhi ya watendaji kutokuwa waaminifu katika majukumu yao. Hivyo mabilioni hayo ya fedha yaliwanufaisha wachache na kuwanyima Watanzania walio wengi huduma za kijamii zilizokuwa bora, ikiwemo elimu, afya na masuala yote ya ustawi wa jamii. Naamini mabilioni hayo ya fedha kama yangetumiwa katika huduma za kijamii yangeweza kuwanufaisha Watanzania walio wengi. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, Waislamu tunayo kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, kwani kupinga vitendo hivi vya rushwa kwetu sisi Waislamu ni ibada. Hivyo tutakuwa tunamfuata kiongozi wetu wa dini ya Kiislamu kwa mambo aliyoyahubiri kwetu. Sote tunaelewa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliikemea sana rushwa na akasema kuwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu mwenye kutoa na mwenye kupokea rushwa na hata yule mwandikaji. Tunaamini kuwa dini zote duniani zinapinga vitendo vya rushwa, kwani rushwa humnyima mwenye haki akapewa asio na haki. Mara ngapi tumewasikia viongozi wa dini mbalimbali pamoja na dini ya Kikristo wakipinga na kukemea na kulaani vitendo vya rushwa. Hivyo hatuna budi kupambana navyo. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, eneo jingine ambalo tunahitaji kujitathmini kwa kutumia kigezo kile kile cha uaminifu na uadilifu na katika uwanja wa ndoa. Katika maisha yake ya ndoa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwaminifu, katu hakwenda kinyume na wake zake, na siku zote aliwafanyia mambo mema. Swali la kujiuliza, waumini wangapi kati yetu ni waaminifu katika ndoa zetu? Sifa hii ya uadilifu na uaminifu katika ndoa zetu nayo imekimbia miongoni mwetu waumini. Kuna michepuko mingi ambayo hupelekea ndoa nyingi kuvunjika na kusababisha watoto wanaozaliwa kukosa matunzo mazuri. Mtume katika maisha yake alihimiza watu waoane ili kaumu yake iwe kubwa, na hakupenda kuwapo watoto wa mitaani wasiohusishwa na familia yoyote. Jambo baya zaidi, michepuko hii ya nje ya ndoa zetu inahatarisha kuongezeka kwa kusambaa kwa virusi vya VVU au ukimwi. Kwa hivyo wakati huu tukiadhimisha kuzaliwa kwa kiongozi wetu huyu, ni wajibu wetu kujitathmini kwa kiasi gani tunaishi maisha ya uadilifu na uaminifu kwenye ndoa zetu. Pale ambapo tutakapojigundua tunakwenda kinyume na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tujirekebishe mara moja. Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuwasamehe waja wake wakitubu makosa yao kwa dhati ya moyo wao. Ndugu Waislamu, ndugu wananchi, sifa nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo ni vyema tukaziigiza ili kupata manusra leo na kesho akhira ni hizi zifuatazo. Bwana Mtume alikuwa mpole, mwenye huruma, na huruma yake ilionekana hata na wanyama. Jana hapa ilitolewa hadithi ya paa aliyokwenda kuomba huruma ya Bwana Mtume. Lakini sio paa peke yake, kuna wanyama wengi waliokwenda kuomba huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa mtulivu na mpenda watu, bila ubaguzi wa rangi wala ukabila. Watu wote wameishi nao kwa wema. Waislamu wenye mali walikuwa wengi, lakini alikuwa akikopa kwa Mayahudi. Kitendo hiki kilikuwa na lengo la kuweka misingi ya umoja na utaifa, kwamba watu wote ni sawa. Bwana Mtume alihimiza sana sana ibada. Wakati wote watu wamwabudu Mwenyezi Mungu. Kuabudu Mwenyezi Mungu ni pamoja na kufanya kazi iliyo halali. Kwa hivyo kwenye dini yetu kazi ya halali ni ibada, na Uislamu unakataza waumini wake kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na maana ambayo hawezi kuendeleza mbele Uislamu. Mtume alijua kwa bila ya kazi maisha hayaendi vyema na hakuna maendeleo. Mwisho watu watakuwa wezi, na wizi unapelekea kuwa udhalimu na dhuluma. Wenzetu wa dini nyingine wanasema na asiyefanya kazi asile. Mwenyezi Mungu anatuambia niombeni nikupeni, lakini kumwomba huko sio kulala kitandani ukanyanyua mikono Mwenyezi Mungu akupe. Umuombe kwa kufanya kazi. Kama mkulima uende ukalime. Kama mfanyakazi serikalini nenda kafanya kazi serikalini. Kama mfanyakazi viwandani nenda kafanya kazi viwandani. Kama unafanya kazi popote pale ya biashara nenda ukafanye biashara, Mwenyezi Mungu atakupa. Hiyo ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu angependa aombwe, sio kwa kukaa kitandani uka miguu juu unaomba, unamuomba atakupa donda.
Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, inatia moyo kuona wana Ruangwa na mbunge wenu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa mnachapa kazi sawa sawa, na matokeo yake mmepata mafanikio katika nyanja nyingi za huduma za kijamii ikiwemo sekta ya afya, elimu, miundombinu na miradi ya maji. Ujenzi wa zahanati 5 umekamilika na nyingine 9 ziko hatua za mwisho. Kuna ujenzi na ukarabati wa hospitali ya wilaya. Kuna ujenzi wa shule mpya ya Kassim Majaliwa. Hata mimi nilipopita jana nimeonyeshwa. Kuna ujenzi wa mtandao wa barabara za lami zenye urefu wa zaidi ya kilomita 10.35. Haya ndiyo mambo ambayo jamii yetu ingependa kuyaona yakiendelea na yanaendana na ile falsafa ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kwamba hapa kazi tu. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, mahubiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikemea mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, wakiwemo vikongwe, watoto na watu wenye ulemavu. Inasikitisha sana kuona kwamba katika jamii yetu hivi sasa vitendo vya ukatili vimeongezeka kwa kasi, hasa mauaji ya vikongwe, walemavu wa ngozi na hata kudhalilishwa kwa watoto wadogo. Matendo haya yanapaswa kupigwa vita na kuchukuliwa hatua inayofaa. Tukifanya hivi, tutakuwa tunakwenda sambamba na mafunzo ya dini yetu na matakwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, ningependa nizungumzie kidogo juu ya swala zima la faida ya kuwepo amani na utulivu katika nchi yetu. Na nafikiri sina haja ya kuzungumza sana hili kwa sababu wenzangu wengi walitangulia kuzungumza, wamelizungumza kwa kina swala hili la amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini katika kulitilia msisitizo swala hili la amani na utulivu, nitoe kisa kidogo cha Nabii Ibrahim alayhi salam alipoacha mkewe Sara na mwanawe Ismail katika jangwa bila maji wala chakula cha kutosha. Wakati akiondoka mahala hapo, Nabii Ibrahim alinyanyua mikono yake juu kuomba dua ili Mwenyezi Mungu ajalie mji ule uwe na amani na utulivu. Akasema, Ee Mola wangu, jalie mji huu uwe wa amani na utulivu. Cha kujifunza katika aya hii, katika kisa hiki, ni ule ukweli kwamba Nabii Ibrahim aliomba uwepo wa amani katika eneo lile, na baadaye ndiyo akaomba dua, Ee Mwenyezi Mungu, waruzuku wakazi wa mji huu matunda. Nabii aliomba amani kwanza kwa sababu alielewa kwamba pakiwepo amani, basi hata kama chakula au maji hayapo, mtu ataweza kutoka na kuzunguka zunguka katika eneo hilo kwa kutafuta maji na chakula. Na ndivyo ilivyotokea, kwani baada ya Mama Sara kuona mwanawe Ismail anatapatapa kutokana na njaa na kiu na hali ya kuwa maziwa yake Mama Sara hayatoki tena, alimwacha mtoto na kuzunguka baina ya majabali ya mawili ya Safa na Marwa, huku mtoto akiwa peke yake lakini salama. Pasinge kuwepo amani, asingeweza kuzunguka huku na huku na pengine njaa na kiu vingewaua. Kisa hiki Inaonyesha umuhimu wa amani katika maisha yetu. Bila amani hakuna maendeleo. Amani na maendeleo ni kama watoto pacha. Sote tuliopo hapa na wale wote ambao hawapo hapa, tujitahidi kuitunza hidaya hii aliyotujalia Mwenyezi Mungu na uwepo kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Ikituponyoka na itakuwa vigumu kuirejesha, na kama kuirejesha tutairejesha kwa gharama kubwa. Tuziangalie nchi ambazo amani imewaponyoka, zinavyohangaika kuirejesha, lakini wanabaa mpaka sasa wanashindwa. Kauli hii inaonyesha, ndugu Waislamu, tuangalie wenzetu, tujifunze yanayotokea kwa wenzetu Somalia, Yemen, Syria, Iraq, Myanmar na nchi nyingine duniani. Ndugu Waislamu, suala la afya na usafi katika jamii zetu ni suala lazima. Sote tunashuhudia milipuko ya maradhi mbalimbali yanayosababishwa na kupuuzia masuala ya afya na usafi. Mtume alihimiza usafi wa mavazi, mwili pamoja na mazingira yanayotuzunguka kwa kusema kwamba Uislamu ni usafi. Kwa hiyo tujinadhifishe, kwani mtu hatoingia peponi ila kwa aliye msafi wa mwili na matendo yake. Aidha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mtu yoyote aliamka nyumbani kwake akiwa ana afya njema, anacho chakula, hana maradhi mwilini mwake, mtu huyo kama kwamba kaimiliki dunia na vyote viliomo duniani humo. Kauli hii inaonyesha kwamba mtume alikuwa anayejali afya na amani ya watu wake, na hakutaka waishi na umaskini na maradhi, na pia aliwahimiza matajiri watoe zaka kwa ajili ya kunyanyua kipato cha watu nchini. Ndugu Waislamu, leo ni Ijumaa. Naomba tumuombe Mwenyezi Mungu atuendelezee amani yetu sisi sote siku zote. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie hekima, busara, upendo ili amani tulionayo isitupotee. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishie hekima na busara viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, ili waendelee kutuongoza vyema na kuidumisha amani ya nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie mbunge wetu wa jimbo la Ruangwa afya njema na maisha marefu, ili aendelee kuwaongoza wananchi wa Ruangwa na nchini kote.
Amin. Amin. Amin.
Ndugu wananchi, mwisho kabisa niwashukuru sana wana Ruangwa kwa marekebisho yenu na kuahidini kwamba tumefurahi sisi tuliotoka nje ya Ruangwa. Baada ya maelezo hayo, wabillahi taufik, asante sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Faza liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Mheshimiwa mgeni rasmi anarudi mahala pake. Amefanya kazi kubwa, ametongoa maneno mengi, tumeyasikia mazuri ya kutuasa ili mambo yaende. Mambo yaliyobakia ni machache tu. Jambo la kwanza ambalo tutaliomba lifanyike, kwanza Baba Askofu Bruno Ngonyani uje kutoa salamu tu, kwa sababu mambo yamekwenda vizuri na ule umoja wetu ndio huo. Tunakuomba Baba Askofu utoe salamu, na hatimaye Baraza la Amani wilaya ya Ruangwa, Mufti wa Tanzania atalizindua hapa hapa. Kwa hiyo Baba Askofu, tunakuomba uje kutoa salamu kwa sasa, na hatimaye dua ya mwisho Sheikh wa mkoa wa Lindi jiandae.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu zetu Waislamu na wasio Waislamu. Kwanza napenda nitoe pongezi kwa sikukuu ya leo. Pongezi kwa sababu kila tunapoadhimisha sikukuu ya kidini tunaonyesha kwamba tunamjali Mungu, na kwa kufanya hivyo tunakuwa karibu zaidi na Mungu, lakini pia tunakuwa karibu zaidi na wenzetu. Pongezi nyingi kwenu ninyi ndugu zetu Waislamu na wasio Waislamu, kwa sababu tunaishukuru serikali yetu kwa kufanya siku ya leo, sikukuu ya Maulid, iwe siku ya mapumziko, si tu kwenu ninyi Waislamu bali kwa Watanzania wote. Hivi serikali yetu inaonesha kujali dini zote katika nchi yetu. Naomba mshikamano huu ambao umeonekana katika siku ya leo uendelee. Mshikamano kati ya ninyi ndugu zetu Waislamu, mshikamano kati ya sisi wengine tusio Waislamu. Kwa kifupi, Watanzania wote tushikamane, tutembee pamoja, tuweze kushirikiana kuleta maendeleo katika nchi yetu. Neno amani limezungumziwa sana. Amani ni mapato, amani ni tunda la kuwajibika. Kama kila mmoja wetu anawajibika, amani itapatikana. Shuleni kwa mfano, kama mwalimu afundishi, watoto watashindwa mitihani, wazazi watakuja juu, hapatakuwa na amani katika jumuiya ile husika. Katika ndoa kwa mfano, mume na mke, kama kila mmoja hatekelezi majukumu yake, hamtimizii mwenzake yale anayohitaji, yale anayoyapenda, hapatakuwa na amani. Na hivi tumuombe Mungu atusaidie ili tuidumishe amani katika mapana na marefu yake. Mwisho, napenda nimhakikishie mgeni rasmi kwa niaba ya viongozi wenzangu wa dini kwamba tutaendelea kuiombea nchi yetu, tutaendelea kuombea viongozi wetu wa nchi, tutaendelea kuombea mshikamano kati ya Watanzania wote. Mungu anachukua nafasi ya kwanza, na kama tunampa Mungu nafasi ya kwanza, mambo yetu yatakwenda vizuri na Mungu atafanikisha juhudi zetu za kuiendeleza nchi yetu. Viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali, tuendelee kushirikiana, tuendelee kutekeleza majukumu yetu vizuri, kwa sababu tunamhudumia mtu yule yule. Kama tunashirikiana, kama tunashikamana katika yote yaliyo mema, tunashirikiana kukataza mabaya na kuhimiza mema, Mungu atatubariki, Mungu atatulinda, Mungu atatufanikisha. Asanteni sana.
Asante Baba Askofu Bruno Ngonyani, mwakilishi wa Mzee Pengo, kwa kufanya kazi kubwa ya kutoa salamu za amani. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yako ya kuzindua Baraza la Amani la Wilaya ya Ruangwa imefika karibu.
Ndugu Waislamu, ndugu wananchi, sasa Baraza la Waislamu Ruangwa limezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.